Refresh.
Now, stepping on refresh ya Wasafi TV, tupo na Mkubwa Fella. So Mkubwa Fella, kuna baadhi ya post tuliziona kupitia Instagram page yako ukiwa unaanzisha ligi yako unayoiita Mkubwa Cup. Maswali mengi mtaani ni kwamba utaratibu na vigezo vya kuweza kuingia katika hiyo ligi upoje?
Dhumuni letu sisi kutafuta watoto wenye vipaji baadaye, kwa sababu mwisho wa siku msanii wangu au meneja mwenzangu, kwanza msanii wangu Nasibu, lakini na meneja mwenzangu Salam walishafanya mazungumzo makubwa sana na Eto'o. Kwa hiyo tunataka kutengeneza academy yetu. Kwa hiyo kutengeneza academy yetu lazima tuupate watu kupitia machoni mwetu, tunaona kabisa, kwa sababu tunaweza tukawa hatujui kucheza mpira, sio kuona, kwa sababu watu wengi wanajua kuona mpira kuliko kucheza mpira. Kwa sasa sisi tunataka kutengeneza source ya kuonekana kabisa tumemuona anacheza uwanjani kuliko kutengeneza vitimu tu vya uongo uongo, lakini ukiweka ushindani utamwona huyu anafaa, huyu hafai, huyu kazeeka, huyu hajazeeka, kwa sababu vile tutakuwa tunachukua kuangalia umri wao. Mwanzo tulikuwa tunafikiria kwa picha ndogo kwamba tuagee labda wadhamini nini mshindi labda milioni 5, milioni 3, lakini baada ya kushirikiana na timu imekaa imefikiria kwamba tuonyeshe maajabu, kwa sababu ukiangalia Said Fella ndo msimu huu alozaliwa, miezi hii ndo kadhaliwa. Kwa hiyo la msingi tukakubaliana kwamba lazima tufanye kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi naamini watu watenge masikio yao kwa kupitia Wasafi TV na Wasafi Radio, watakuja kujua tunataka kufanya kwa nini tumeita Kivumbi Cup, lakini mbali na hapo wajue kwa nini inafanyika kwa ukubwa wake, kwa sababu mimi ni mkubwa, kwa hiyo lazima tufanye kwa ukubwa wake. Kwa hiyo watu wategemee kwamba zawadi zimeboreshwa, zitakuwa kubwa zaidi tofauti na mawazo ya mwanzo, lakini bado tunashirikiana na ofisi yetu ya michezo ya wilaya Temeke Tefa. Kwa hiyo fomu watu wengi wataenda kuzipatia pale pale Tefa.
And also speaking of which, by the way, kuna hizi fununu kwamba kutakuwa na Wasafi FC. Labda uweze kuthibitisha hilo ukiwa kama moja kati ya managers wa WCB.
Tunataka kutengeneza academy. Ukitengeneza Wasafi FC sasa manake mnajibana ule wigo. Ukitengeneza academy kwamba naona kwa sasa hivi kama sasa hivi tuna balozi mzuri kama Samatta, mwenzetu anafanya vizuri nje. Kwa hiyo lazima nchi yao waonekane, je, kina nani wengine wapo? Kwa hiyo lazima tuvifufue vipawa kupitia huku. Sisi tumezaliwa sana kwenye mziki, lakini kama tunaona access ipo, kwa nini tusiende? Na mzee wetu Mheshimiwa Magufuli anasema mzee Magufuli anasema kinachotakiwa kuona fursa alafu na kuifanyia kazi. Sio fursa inakuwepo alafu mtu anasema ah, jamani kwani kuna ajira? Ajira zipo, lakini kuwa mkweli kwa kuiona fursa. Fursa tuionaje? Ndio kama sisi Kivumbi Cup inakuja.
But also tukija kwenye upande wa muziki sasa, mashabiki wengi wanauliza kuhusiana na Chege pamoja na Temba kuachia collaboration ya pamoja. Since hawa wawili wamekuwa na chemistry moja ambayo haina mfano, naweza nikasema kazi zote ambazo wamekuwa wakiachia kwa pamoja of course zimekuwa hit songs na zinaishi mpaka leo. And of course mashabiki wanatamani wapate kazi zingine kutoka kwao wakiwa pamoja, ila ni vitu ambavyo siku hizi kama vile haviwezekani. Alafu pia on the other side inaonekana kama kuna tofauti kati ya hawa wawili. Labda you tell us tatizo ni nini ukiwa kama mlezi.
Labda niseme hakujawahi kuwa na kundi kabisa la Chege na Temba. Hilo aliamua tu kufanya kazi Chege na Temba. Chege na Temba walikuwa kwenye TMK Wanaume Family, lakini before TMK Wanaume Family kila mtu alikuwa solo artist. Kwa hiyo walikubaliana kwamba kwanza walikubaliana kwenye kundi, na mimi wakati huo ndo bosi wao, lakini baadaye wakakubaliana wakafanya kama tuseme kama featuring, lakini ndo kama ya kusema tutafute ugali kwa pamoja. Lakini baadaye wakakubaliana tena kila mtu afanye kazi binafsi. Kwa hiyo sasa ukikuta shabiki mara nyingi anapenda kuzungumza, alafu maisha ya Instagram yanakuwa sio maisha ya reality yale kwenye moyo wako, nini unafanya kwa wakati husika. Kwa hiyo la msingi mimi naomba mashabiki wapende kupenda mziki wa Chege, wapende kupenda mziki wa Temba. Wakikubaliana kufanya kazi pamoja wafanye, kama kila mtu anafanya peke yake naye wafanye, kwa sababu wamezaliwa kila mtu anafanya mziki peke yake.
Ila jambo jingine tunataka kufahamu, unazungumziaje promotion ya mwanao Dulla Makabila katika hii ngoma yake ya Ningekuwa Dem, jinsi alivyotumia ule mwonekano wa kike, kapaka makeup, kapost kwenye mitandao ya kijamii. Kiukweli imeshtua sana watu. Sijui kwa upande wako wewe ulivyoiona, ulipata fikra gani na unazungumziaje kwa ujumla?
Mimi naweza nikasema alichotumia Dula, kwanza Makabila ni msanii naweza nikasema niliyomzaa from hamna kitu mpaka alipofikia. Kwa hiyo sasa siwezi kusema eti kwamba eti kwa nini katengeneza Ningekuwa Demu eti ni mkasirikia. Kuna Dulla Makabila katengeneza sanaa, kwa sababu sanaa ile kina Joti walikuwa wanafanyaga katika kundi lao za comedy, lakini mpaka leo Joti anatumia ile. Kuna mwanangu Dulvan yule mpaka kesho kutwa ndo kama Ajira yake anafanya vile, lakini alipofanya Makabila kila mtu namuona anamuataki. Kwanza ukiangalia Makabila yuko kwenye koo kubwa, koo kubwa nyuma kuna Said Fella, alafu ukiangalia vile vile kuna Wasafi, unaona kuna mkubwa na wanawe. Kwa hiyo lazima apigwe mishale, lakini la msingi ibaki kama sanaa, umeelewa? Kwa sababu kuna watu kabisa sio yeye kutamani, yeye kaelimisha kama kutamani, lakini kuna watu wengine wapo kabisa wanaume lakini wamekuwa wanawake. Sasa je, wale nao wanachukuliwaje? Kwa hiyo la msingi tusifike huko tukaenda mbele kwa tukanyimwa visa. Kila mtu ana uhuru wake.
Refresh.